Hapo jana Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa wananchi Young Africans, alizungumza na kuweka wazi ambapo wameanza harakati zao kuelekea mchezo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao watacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Kubwa zaidi kuelekea huo mchezo, Ali Shabani Kamwe aliweka wazi kwamba tarehe hiyo ambayo ni tarehe 26 mwezi wa 11 2024 wanaitangaza rasmi kuwa ni Dube Day. Tunafahamu ya kwamba kumekuwa na utaratibu mara nyingi zaidi katika vilabu hivi, hasa katika mechi za kitaifa, hasa kwa upande wa Young Africans kutafuta jina la mchezaji ili kuleta hamasa zaidi kuelekea huo mchezo. Kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe ametangaza na kuweka wazi kwamba tarehe 26 ni Dube Day. Nyie mnasema si mnasema hafungi, sisi tunakwenda kufungua kila kilichofungwa. Nendeni pia mkaandike kauli mbiu kuwa watake wastaki, tutafungua milango iliyofungwa. Ndo alichokizungumza Ali Shabani Kamwe. Lengo kubwa ni kuweka hamasa kwa upande wa mchezaji Prince Dube ambaye kwa kiasi kikubwa hadi sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wamecheza Yanga michezo 10 hajaweza kufunga goli lolote hadi hivi sasa, na mambo mengi yamezungumzwa kwa upande wake kuhusiana na kiwango chake. Alifunga pale mwanzoni kunako pre-season ambapo Yanga walicheza michezo ya kirafiki pia akaonyesha ubora mkubwa na watu wengi walikuwa na matumaini makubwa kwa sababu kwenye kikosi cha Yanga kuna viungo washambuliaji wengi zaidi ambao wanaweza kumtengenezea nafasi, na imani ikawa kubwa kwamba Dube atakuja kufanya makubwa kunako kikosi cha Young Africans. Lakini mambo yamekuwa tofauti katika michezo 10 ya ligi kuu soka Tanzania bara yote ambaye alipata nafasi kuna nafasi nyingi alizipata na kushindwa kuzitumia, lakini hadi kocha ambaye sasa hivi sio kocha wa Yanga, tunamzungumzia Miguel Gamondi, akawa mwanzishi kunako kikosi hicho kwa kiasi kikubwa. Hivyo ni Dube Day ambapo swali linakuja na kujiuliza, Yanga wameamua kuita siku ya mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman Sudani tarehe 26 kwamba ni Dube Day. Haitakuwa na pressure kubwa kwa upande wa Dube ama itakuwa na ushawishi mkubwa kumfanya Dube aweze kupambana kurejesha ubora wake na kuonyesha kile kitu ambacho watu wengi wanakitazama kukiona kutoka kwake. Tujuze maoni yako kuhusiana na hilo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.